Mafunzo haya yalianza na wana mafunzo 376, lakini leo hii walioko mbele yako ni 370, ambapo kama ilivyofahamishwa wanawake wako 126 na wanaume 244. Wana mafunzo 6 wameshindwa kuhitimu mafunzo haya kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utovu wa nidhamu na changamoto za kiafya. Aidha, wana mafunzo, nadhani hili pia mratibu wa mafunzo alisitasita kusema, nadhani aliniachia mimi niseme, wana mafunzo 26 kati ya hawa 370 walioko mbele yako, wana mafunzo 23 wameshindwa kufikia kiwango cha ufaulu kinachohitajika katika mitihani yao ya darasani. Kutokana na changamoto hiyo, wana mafunzo hao watalazimika kurudia mitihani yao baada ya mwezi mmoja, na iwapo hawatafikia kiwango cha ufaulu kinachohitajika, hawataajiriwa katika nafasi au kada walizoziomba.
Kwa hiyo niwaombe sana, wakati mnapohitimu leo na mkifurahia kuhitimu, muwe tayari kwenda kuifanya kazi hii kwa upendo mkubwa. Nafahamu kwamba wako baadhi yenu ambao wameingia huku wakiwa wanafikiri wanapita njia. Mimi mradi nikiajiriwa tu na serikali, nikitoka pale nikishapata ajira yangu natoka TAKUKURU naenda kwingine. Utakuwa unamkosea, unaikosea dhamira yako, lakini unamkosea na Mungu, kwa sababu wewe umepata mafunzo, umepata uwezo wa kitaaluma wa kufanya kazi hiyo, halafu unaikataa hiyo, unataka ukafanye nyingine ipi? Kwa hiyo rai yangu kwenu, kwa wale ambao wana harakati ya kufikiri kwamba TAKUKURU mnapita tu, sasa hivi utaratibu sio ule wa zamani, tumefunga kidogo. Hautatoka mpaka kibali maalum kutoka katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo hilo mlielewe, msipoteze muda katika kuanza kufikiria kupanga vinginevyo, eti utatoka TAKUKURU. Hamtoki ng'o. Tunataka mkatufanyie kazi. Raha ni bora, vinginevyo ni bora utoke kwa uteuzi kutokana na uchapakazi wako. Na kwa kuwa nyinyi wateja wenu ni viongozi na watumishi, tabia yako hiyo njema ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo itatokana na taaluma mahususi mliyoipata itakufanya ufikie teuzi ya vyeo vikubwa. Kwa destination iko wazi pale, pitia huko huko utokee huko huko, lakini usitafute mkato. Tayari kuna mtu hapa anafikiria, mimi bana nimeshapata kazi hapa nataka kwenda TRA, mimi nimeshapata kazi hapa nataka kwenda bandari, mimi nimeshapata ajira hapa nataka kwenda TCRA. Hatoki mtu hapa. Hapa umeingia, hii ndoa hii. Hakuna kuachika hapa, haivunjiki. Ndoa ya Kikristo hii haivunjiki. Sisi tunawahitaji sana na tuna upungufu wa watumishi katika chombo hiki, na kazi yenu mnayokwenda kuifanya ni kazi moja nzuri tu takatifu, ambayo kwa taaluma yako utakwenda kupambana na wale wanaopindisha pindisha. Tunaihitaji taaluma yako hii, na tumeelezwa na mkurugenzi mkuu hapa kwamba hapa wako maengineer, hapa wako ma QS, hapa wako ma lawyers, ma advocate wako humu, hapa wako ma land surveyor. Huko ndiko serikali inakopigwa sana katika maeneo mbalimbali. Hapa wako ma ICT specialist. Huko ndiko tunataka, kwa sababu dunia leo hii wizi, rushwa na uhalifu kwa sehemu kubwa unafanywa kwa njia ya mtandao. Tunataka hawa wataalamu wakatusaidie kuziba mianya hii. Ndio maana nilikuwa nafikiri mtendaji mkuu wa mamlaka hii wa taasisi hii Fikiria hawa waliomaliza ACT kabla hawajaenda makazini au wakiripoti, mtafute utaratibu pamoja na wale wa zamani, wapite pale iga pale. Wapite pale iga. Iga ni serikali mtandao. Mwende mkajifunze mbinu za kupambana na wale watu, kwa sababu wale wenzenu kila siku wanafanya research, kila siku wanaangalia mbinu mpya, kila siku wanaangalia namna uhalifu mpya unapoplotiwa na unapopangwa. Kwa hiyo hawa ambao wamepitia huko ni vizuri wakapita na pale kidogo, hata wiki mbili hivi ngapi, wapate ile zaidi, ile ambayo itawapeleka kwenye field, na wakifika kule wasiweze kuwa na mashaka juu ya utendaji wao wa kazi.